E bwana, nachukua nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umechukua muda wako na kuweza kusubscribe na kushare na kucomment kwenye akaunti yangu ya YouTube Shija TV. E bwana, nimekuwa kimya kidogo lakini ninamshukuru Mungu ninaendelea vizuri. Hayopo hata wewe pale ulipo unapoangalia clip hii utakuwa uko vizuri ukiwa na afya njema kabisa kabisa kabisa. E bwana, kuna vitu nimekuwa nimeulizwa, kwanza vitu viwili. Kuna watu ambao wameomba au wameapply visa ya Canada, lakini wanasema mwingine amechukua miezi miwili mitatu mpaka sasa hivi hajapata majibu kwamba katika ile majibu kwamba refuse au amekubaliwa kwa maana ya kuwa approve. Nachotaka niseme ni kwamba kama ulifanya wewe mwenyewe maombi unaweza ukawa email IRCC kuwauliza maombi yako yamefikia wapi, lakini pia kuna zile track number ambazo unakuwa mnapewa kwenye email baada ya kuwa umetoka kufanya fingerprint kwa maana ya biometric, waga mnapewaga tracking number. Unaweza kuitrack passport yako ukaiangalia, ukaangalia maombi yako yamefikia wapi. Mengine inakuwa yanasema iko kwenye progress, kwa hiyo unaweza ukasubiri. Mwingine anasema kwamba yeye bado hajapewa majibu, lakini je, anaweza kuapply application mpya? Yes, unaweza kuapply kama ile application ya kwanza ile ambayo uliombea labda event, kitu chochote kikawa kimepita, unaweza ukaomba na wao watakujibu kwamba aidha mawili, wakakupa visa ile ya kwanza au wakakupa visa hii ya maombi ya pili. Unaweza ukafanya hivyo kwa sababu tayari na mtu ameshafanya hivyo na amefanikiwa. Kingine nataka kushare na wewe kitu ambacho jana niliweza kuhudhuria moja ya kanisa kubwa sana hapa Canada. Baada ya ibada mchungaji akasema kwa wale wanaohitaji maombi kwa ajili ya kupata kazi waweze kutoka mbele. Nilishangaa tulijikuta nusu ya kanisa tumeweza kutoka mbele kuombewa na mtumishi wa Mungu kwamba tuweze kupata kazi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba maisha ya Canada pia sio mepesi sana kama ambavyo wewe au mimi nilivyokuwa ninafikiria kabla sijaingia Canada. Ugumu upo wa upatikanaji wa kazi, hasa hizi kazi ambazo wengi wanaita manual, kazi za kutumia mikono pasipo taaluma. Umeelewa? Canada pamekuwa pagumu sana sana sana. Opportunity au fursa iliyopo tu kwamba utapoingia Canada na kupata makaratasi kwa maana ya pepa za Ukanada, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kuiomba serikali fedha ili uende ukasome. Na serikali ya Canada ni moja ya serikali kubwa ambayo inapenda sana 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 watu wake waweze kwenda kusoma. Unaangalia sasa ni kitu gani unachoendelea kukisoma ambacho kipo kwenye marketing. Kuna ziko kozi unaweza ukasoma ukajiajiri wewe mwenyewe, umeelewa? Na kuna zipo kozi ambazo lazima uajiriwe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu ambao utachukua nafasi yako au kuchagua uchague kozi gani ambayo unafanya. Kwa wale ambao vichwa vyao si vya kusoma, nashauri sana kabla hujaondoka hapa nyumbani Tanzania, anza kufanya utafiti ni nini unataka kuja kusoma. Maana kama utakuwa una kichwa cha kusoma utapata tabu sana Canada kuweza kuishi, kufanya kazi. Kazi za manual, kazi za mikono peke yake zinakuwa zina msimu, unaweza ukaenda wiki hii, wiki ijayo pia usipate. Kwa hiyo maisha yatakuwa magumu sana, lakini na kuomba sana ukisha kuwa na safari ya kuja nchi kama Canada, jitahidi sana kufanya uchunguzi, ujue ni kitu gani ambacho unaweza ukaja ukakisomea. Basi leo nimependa kushare hayo. Tunaitwa Deogratias Shija. Unaweza kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii yote kama Instagram, Facebook, Twitter kwa maana ya X na TikTok Deogratias Shija. Unaweza kunifanya DM na kama kuna kitu unataka kuuliza naweza nikashare na wewe. Asante sana, mpaka siku nyingine. Bye bye.